Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Bwana, nimeona taarifa ya tweet ya Mo Dewji. Ndio.
Unaweza kutusomea bwana?
Bilionea Mohamed Dewji, mwenyekiti, ni rais wa heshima wa
Rais wa heshima.
Hivi rais wa heshima ana kazi yoyote maalum?
wekundu wa Msimbazi Simba. Rais wa heshima.
Wa heshima wa klabu.
Kwani aliyesoma siku ile hotuba ya klabu mbele ya Mheshimiwa Rais alikuwa ni nani?
Sijajua. Yani alisoma
Sasa hujajua vipi wakati amesoma rais wa heshima kaka?
Alisoma.
Yaani unajiuliza hujajua wakati unamuona aliyesoma fulani.
Yani aliyesoma ni Mo Dewji, lakini sikujua alitumia cheo gani yeye kusoma.
Si rais wa heshima.
Rais wa heshima.
Rais wa heshima. Na ndio anaandika hivi, nimetoa almost 3 billion kufanikisha huu usajili. Isitokee kwamba mtu aseme Mo hajatoa hela, tuepuke na wapotoshaji.
Yaani huu usajili
Sasa mtu katoa 3 billion.
Yaani ngoja kwanza.
Alafu unajiuliza eti yeye kama nani?
Ngoja kwa umesikia.
Kwa sababu Sizia, yani tusiangalie, unajua mimi napenda sana mtu anayesema anatoa pesa. I like that. Lakini tuhoji sasa upande wa pili. Simba inaingiza mapato yanaenda wapi?
Ngoja kwanza.
Tem tuelewe alichokiandika.
Soma vizuri bwana.
Nimetoa almost 3 billion kufanikisha huu usajili. Isitokee kwamba mtu aseme Mo hajatoa hela, tuepuke na wapotoshaji.
Kwa hiyo ngoja kwanza, ngoja kwanza usiende mbali.
Yes.
Hapo picha imeonyesha nani? Au ametweet tu kawaida tu aje?
Iko tweet tu kawaida kupitia platform yake rasmi kabisa.
Kwa hiyo huu sasa hiyo bilioni 3 kwa mchezaji mmoja au usajili wachezaji wote ambao msajili dirisha hili?
Nadhani itakuwa wote.
Maana amesema huu usajili.
Ni wachezaji wote kaka.
Yes, usajili wa msimu huu.
Huwezi kuchukua mchezaji mmoja kwa bei tatu.
Wachezaji wote. Maana amesema kwamba
Kwa sababu kama Fondoh Malone bei yake ni milioni 240, tulipia juzi calculation hapa.
kwa hiyo bilioni 3 kikosi cha Simba usajili.
Yeye kwa nani yake, kwa jinsi ambavyo amesema, anavyosema Caesar.
Kaka.
Fondoh Malone tumepiga hesabu kwa mujibu wa takwimu zilizotoka Cameroon ni bilioni.
Usajili sio signing fee tu peke yake kaka.
Yeah.
Kuna marupurupu mengine, inawezekana unakwenda kule unavunja mkataba.
Agent fee. Kuna agent fee pia zinahusika. Vitu vinakuwa vingi. Lakini
Usajili inawezekana ni kuingia na kutoka.
Sema hapo kashajifunga mwenyewe. Asiye akatuambia mpata hasara. Wakati kasema hapo hasara. Hapo hapo.
Yani unasikia Caesar?
Hii ni itambulike.
Yes, yani Caesar.
Tambulike.
Mimi kinachoni
Bilioni 3. Ngoja kwanza, ngoja msimu uliopita za bilioni ngapi? Moja.
sija.
Nafikiri ni moja.
Yes.
Mpaka sema ni hasara. Bilioni 3.
Yani unasikia Marco, mimi nadhani sielewi kitu kimoja. Inafurahisha pale ambapo mwekezaji anaweka pesa yake ndani. Sio, nielewa? Lakini mwekezaji lazima atakuwa analalamika anapata hasara kama sisi kama waandishi, na hatusemi kwamba makusanyo ya Simba yanafanya kazi gani.
Maana usajili ni wa Mo, sio wa Simba ujue.
Maana hiyo pesa imetolewa kwenye mfuko wa nani?
Imetoka kwa Mo.
Lakini tuangalie wadhamini wa Simba, fedha inayoingia ni shilingi ngapi na inafanya nini?
Bilioni 3 nimezitoa mimi mwenyewe. Yaani wewe soma hapo.
Sasa je, yale mapato ya Simba yanaenda wapi?
Hapo ndo kujiuliza.
Kwa sababu kama tutaendelea kusema kwamba Mo Dewji anatoa pesa, okay, it's well and good anatoa pesa, zile ambazo zinaingia Simba zinafanya biashara gani?
Nimetoa mwenyewe.
Kwa sababu Mo Dewji pale amevunja mikataba, ameondoa watu, ameleta watu, katumia bilioni 3. Sio, unaelewa? Simba kutoka kwa wadhamini wake anakusanya shilingi ngapi kwa mwaka na zinafanya nini?
Kwani hesabu sema inapata hasara, haipati hasara? Klabu huwa inasema inapata hasara ama haipati hasara?
Klabu kwenye swala la hasara they are very silent, huwa hawasemi chochote kwenye swala la hasara.
Huwa anasemaga nani faida.
Kaka, kwenye mfano kwenye mkutano ule mwenyekiti alizungumza kwamba walipata hasara. Si alizungumza kwamba walipata faida?
Walipata faida. Sasa faida hizo kwa sababu yaani hela wanazipata afanyi chochote. Yaani leo wewe leo unamsema bosi asajili, wewe zako unaziweka tu.
Sasa it's easy. Kama ni hivyo ndio majibu tumeshayapata.
Yaani kumbe timu ni ya Mo. Basi ampe asilimia zote 100.
Subiri, subiri nikwambie. Nimeuliza swali. Tumesema mwekezaji ndiye ambaye amesema wakati wote anapata hasara.
Yes.
Na mwekezaji si amesema ametoa B tatu kwa ajili ya usajili.
Bilioni 3 yeye mwenyewe yani.
Ndio nimehoji kwenye hesabu ya mwisho ambayo inakuja kuelezwa na klabu. Inatajwa kwamba klabu imepata hasara ama haijapata hasara.
Haijapata, imepata faida.
Basi inawezekana kile ambacho tutakitaja hicho cha Simba kufikia mafanikio hivi na hivi na hivi, kile kiasi chote kinaingia ndani ya
Kinatumika vipi sasa?
Kinatumikaje sasa?
klabu.
Kinatumikaje sasa?
Wakati matumizi anatoa mmiliki.
Huu ni usajili. Kwani kuendesha klabu ni
Anatoa nani?
Usajili pesa umetoa wewe, yaani kuna asilimia 49 za wanachama.
usajili peke yake? Kaka, kwani kuendesha timu ni usajili tu peke yake?
51 za
Si kuna shughuli
Ndio, lakini
Ehe, very well and good.
nyinginezo? Inawezekana hizo pesa nyinginezo zimekwenda kwenye shughuli nyingine za utendaji.
masuala ya usafiri nini?
Sawa. Unachokisema ni ukweli kabisa, lakini kuna uwezekano pre-season amegharamia tajiri.
Sasa ndio yeye ameshakwambia 3 bilioni za usajili.
Kuna uwezekano pre-season ya kwenda Uturuki agharamia tajiri.
Kwani
Ndio.
Kwa hiyo wewe.
Haya, hela klabu ambayo imeingiza imefanya kazi gani?
Ah, pesa zinaweza zikawepo tu zikawekwa makumbusho.
Kama mkataba anavunja tajiri, pesa ya klabu inafanya kitu gani?
Sawa.
Kwani shughuli ni kuvunja tu mkataba jamani?
Hizo shughuli ambazo ndio maana nikasema kitu kimoja. Mimi nashukuru sana mwekezaji anatoa pesa yake. Very well and good, nampongeza.
So wewe unachokitaka ni kitu gani?
Pesa zinazopatikana zinaenda wapi?
Upande gani?
Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost.